Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote kwa jumla, kutokana na kuendelea kuimarika kwa udhibiti wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona yajulikanayo kama COVID-19, katika hatua nyingine tena, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii na za kibiashara zikiwemo za moja kwa moja charter flight kuanza safari zake hapa Zanzibar kuanzia leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020. Kwa habari njema hizo na kwa maelezo haya, tunapenda kuwajulisha rasmi wahusika na wadau wote kuwa shughuli za kitalii sasa zinarejeshwa rasmi, na kwa wananchi wetu wote tunawaomba kujiandaa na kushiriki kikamilifu katika kuendeleza shughuli hizo na kuwapokea wageni wetu wanaotarajiwa kuja kwa wingi. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote kwa jumla, pamoja na serikali kuruhusu shughuli hizi za utalii kuendelea, hivi sasa tumeona ni vyema shughuli hizo zikafanywa kwa kuzingatia ushauri na masharti sita muhimu yafuatayo. La kwanza kabisa, mgeni yoyote atakayeingia nchini atatakiwa kwanza kupimwa joto lake la mwili na kumwangalia ili kuthibitisha iwapo anazo dalili za virusi vya korona ama maradhi ya COVID-19 ama hana. La pili, wageni wote watatakiwa kabla ya kuingia nchini wawe na bima zao za afya, bima za kimataifa za afya, yani International Travel Medical Insurance, kabla hawajaingia nchini. Hilo ni sharti pia ambalo limewekwa na shirika la kimataifa la usafiri la IATA. Watatakiwa pia kwa kwetu hapa wavae barakoa na waombe visa zao kupitia kwenye mitandao, yani e-visa, ili kupunguza msongamano katika foleni ya kwenda kupata visa katika vibanda ama vituturi vya uhamiaji pale uwanja wa ndege. La tatu, mashirika ya ndege yote yatalazimika kutoa taarifa za abiria wanaoingia hapa Zanzibar na wale wanaoondoka kabla ya ndege hizo kutua ama kuruka ama kuondoka. Aidha, abiria wote watatakiwa kujaza fomu za uhamiaji na afya katika ndege ili kuondosha msongamano unaoweza kutokea katika viwanja vyetu vya ndege vya Zanzibar baada ya ndege hizo kutua. La nne, watu wote, yaani nakusudia wananchi wote wanaotoa huduma pamoja na wafanyakazi wa viwanja vya ndege ama bandarini hapa Zanzibar watatakiwa kuendelea kutumia vifaa vya kinga dhidi ya COVID-19 wakati wote wanapotekeleza majukumu yao kama inavyoelekezwa na wataalamu wa afya. La tano, matamasha, michezo ya utalii, michezo ya baharini pamoja na zile pati zote ikiwemo full moon party, hizi zitaendelea kusitishwa na kuzuiliwa hadi hali ya udhibiti wa maradhi ya COVID-19 itakapoimarika zaidi duniani, na taarifa husika itatolewa kwenu. La sita, huduma za utalii zitatolewa kwa mujibu wa mpango wa utaratibu wa utoaji huduma hizo, yani Standard Operating Protocols, ambazo leo mtapatiwa nakala na mtaziona kwenye mitandao yote husika.